So, Mr. Speaker, this is a small ceremony for almost 1 hour. This is our icon here. Wacha niongee Kisungu. Wacha niongee Kisungu. Kubwa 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 kubwa. Yeah. Oh. Let me talk in Kisungu. This is Jacaranda Bunge, and this is our cake.
And this is our cake. Yes.
And this is our man called Shadrack Omondi Omosh 1 hour.
This is our cake.
Omosh 1 hour is turning 24 today. He's 24, he's 24. I'm precise.
Yes, very
He's very young, he's starting 24.
Yes.
And he's young, and he's growing.
Yes.
Our man has decided that to bring, instead of bringing cake here so that few people can enjoy, Omosh 1 hour has decided to bring unga.
Yes, this. Yes, unga.
And I'm telling you that unga, it is only 20 bundles is down there. Ebu aonyeshe hapo hapo nyuma. There's 20 bundles down there. So we are just showing you these are samples. These are samples. These are deep. Yeah. So I hope the people will today enjoy. And we are thanking you, Omosh 1 Hour, for whatever you are doing to the society. And we know that God will not forget you. Your previous year ulikuwa umeshikwa mara 9 ukawekwa huko ndani, lakini ukatoka. Sasa sisi tutakuombea leo kwamba hii mwaka isikuwe hivyo, si ndio? Utuleteange tu unga, wananchi unawaletea unga. Penye hii imetoka, Omosh 1 Hour iongelee. Lakini sasa we let me lead happy birthday na mnaimba okamano wa webokoko hapo upige kelele. I 1 2 3. Happy birthday to you, Kendo. Happy birthday to you, Kendo. Happy birthday, dear Omo. Happy birthday to you, Kendo. Happy. Bwana ni mawazo gini? Ne. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ohi. Happy birthday to you. Aya, wacha wewe, ngoja ngoja ngoja. Hiyo tunamwaga huko nyuma. Omosh, ongelesha wananchi na 24 years.
Mpe Omosh time, ona. Oya, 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 relax, relax, ona, relax. Let's be organized by the way. Wacha kwanza Omosh awish watu wake happy birthday, aongee kwanza. Mpe time aongee. Mpe time aongee. Ona, mpe time aongee.
Haya, asanteni sana. Omosh Jakababa, 1 hour. Kabla niongee, jina yangu ni Omosh Jakababa, 1 hour. Jina yangu ni kwa dini Shadrack Omondi Orwa. Mimi ni firstborn ya mamangu, lakini niko na ndugu yangu, niko na lastborn, niko na lastborn wetu. Huyu ni lastborn ya mamangu, mimi ni firstborn, yeye ni lastborn. Na mambo ya happy birthday, mimi kama Omosh nimejua nikuwa mtu mkubwa mwenye niko na mani 32. Nimejua mambo ya birthday nikiwa hapa Nairobi. So nilisema kuliko ninunue keki nikule, nikasema angalau hata kama kila mtu atoke na unga. Huyo anaitwa Eli Onyango Orwa, mimi naitwa Shadrack Omondi Orwa. Mimi ningeua mamangu pia angeonekana. Mimi kama Moss sijatoka kwa familia yenye iko na pesa sana.
Nimetoka mbali na maisha yangu, sijasoma sana, lakini najua babangu na mamangu angekuwa nayo ningesoma. So naambia tu vijana, oh, tuangalie maisha yako ya kesho, lakini masomo ni kitu ya maana kwa maisha ya mtu. I think ningekuwa nimesoma saa hii singekuwa mahali niko hapa, ningekuwa place ingine. Pia mimi nilisema venye mimi sijasoma sana, lakini niko na wenye wananifuata. Tuko watu wanne, mimi ni first born, tuko vijana watatu na msichana mmoja. Msichana ananifuata, huyu ni last born. Nashukuru sana mafans wangu. Nikianza hii kitu yenye huwa nafanya hapa kila siku, watu wa kwetu waliniambia almost 1 hour utakufa, na niliambia mamangu, mwanaume anazaliwa siku moja na anakufa siku moja. Na I think kitambo kabla hao akue, mamangu tulikuwa na nyumba ya nyasi, tulikuwa na nyumba ya nyasi. Sikujua siku moja mimi almost 1 hour kwetu hata sisi tunaweza kuwa na nyumba ya mabati, na sikujua siku moja pia mimi almost 1 hour naweza kuwa na nyumba yangu. Lakini nashukuru Mola, hata kama nitakufa, kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima. So mafans wangu, asante sana kunishika mkono. Hiyo miaka yenye imepita, mara mingi nimeshikwa, nimelala ndani, nimeteseka, lakini huwa nasemaga kitu moja: kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. So ningependa kuambia mamangu, mi niko na wazazi wote, niko na mamangu na niko na babangu. I think ndio huyu asome, huyu mwenye tuko naye hapa. Baba yangu ni mkulima, alikuwa anaenda shamba, analima, hizo mahindi zikikua tunachukua tunapeleka shuleni, ndio watoto wetu wafanye nini? Watoto wetu wasome. Kwa wale Wajaluo wenye najua par ni nini, kwa wale Wajaluo wenye najua par inaitwa jamvi. Oh. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunafanya. Mimi almost nimeuza baka kuni moja ni kuna soko ingine huko kwetu inaitwa Ram. Kuni size kama hii nilikuwa nauza 3 bob. Angalau watoto wetu wafanye nini? Watoto wetu wasome. Saa zingine huwa nikikuwa na watoto wangu kwa nyumba yetu, huwa naambia Eli, abu kumbuka mahali penye tumefanya nini, penye tumetoka. Sisi tulikuwa naenda kwa watu, maybe kama kuna TV tunaenda fanya nini, tunaenda kuwatch kwa jirani. But niliomba Mungu hadi mahali nimefika. Kwangu niko na 53 inches ya TV. Na nilikuwa naangalia maisha yenye watu wanaishi na yangu. Nikasema angalau hata mimi Omosh siku moja nikae mahali yenye inafanya nini itakuwa. Mamangu mzazi mwenye amenizaa, nilikwambia kuzaliwa ni bahati, lakini hiki chenye nafanya sasa niko na nyumba yangu nyumbani ya mabati 30. Hata kama sijapiga nyumba yangu plaster, lakini kujenga ni kitu ya maana. Eri ukuwe na nyumba hata kama ni nyumba ya nyasi, lakini ukitoka Nairobi unaingia kwa nyumba yako. Kwa mwenye yako hapa, kwa mwenye yako hapa, hakuna mwenye alizaliwa tu pap akajenga. Kila mtu kumbuka mahali yenye umetoka. Kama unalala kwa boma ingine, unaambia mama yako anakuambia nani, oh, pika haraka, mvua inakuja, uende ulale mahali huwa analala. Ukifika huko saa zingine mvua imenyesha, unaambiwa kabla ulale, oh, kesho uchukue panga ufage hiyo boma ingine. Wewe unafanya nini? Wewe ndio umekuja kulala kwa boma ya Umeelewa? Mimi nasema wacha Mungu aitwe Mungu. Bila Mungu singefika mahali yenye nimefika. Lakini maisha ni kung'ang'ana. Hata naambia ndugu yangu, I think wewe unajua boma yetu, unajua mahali tumetoka. So, mimi ikiwa hata kama ni kidogo, hata wanajua ikiwa ni kidogo, mimi nakulaga na watu. Hata nikiwa nyumbani almost kama hako, lazima nifanye nini? Lazima nifanye. Juu naangalia penye nimefanya nini, penye nimetoka. So maisha ni kitu ya maana majamaa, na usilose hope na maisha yako. Ningeshukuru mpenzi wangu mmoja, amenishikilia mkono. Mimi Omosh, usifikirie sina bibi. Mimi niko na bibi na watoto. Niko na watoto wangapi? Wawili. Na niko na bibi anaitwa Halima Nyanyakachi. Huyu ndio unajua. Kama unajua, nimesema niko na Halima Nyanyakachi. Kama unajua mwingine, huyo ni wako. Amenishikilia mkono. So watu mafans wangu, leo ni birthday yangu. Leo ni birthday yangu. Sina uwezo, lakini ningekuwa na uwezo hata mimi ningefanya venye Oburu Odinga alifanyiwa birthday pale Bondo. Asanteni sana. Niko na YouTube channel yangu. Niko na YouTube channel yangu. Ingieni kwa YouTube channel yangu. Kisungu inasema subscribe, Jose na watch. Unaweza sema kitu? Haya.
Huyo ni Priscinda, wacha aimbe kidogo. Feel for them.
Hapa tuko Nairobi Kijaluo.
Kanafanana Feel for them. Wacha kaongee tuone.
To my brother, I wish you a nice happy birthday. I love my parents. I love you too. Today is your birthday. I'm gonna wish you in the way that you have never been wished ever before.
Kwani ni deaf?
So, good birthday.
Omosh, mimi nakwambia watu wanapitia magumu. Hizo vitu zenye umepitia kuna watu wengine pia wamepitia. Don't lose hope in life. Kwa hii maisha kuna vitu mingi watu wanapitia bro. So hata ukikaa ukipitia kitu kama hiyo usifeel kama unataka kulia ama ni nini. Wewe kuwa tu venye umeanza tu hivyo bro. Wewe pia sasa usidisappoint Omosh. Umesikia venye Omosh amejieleza? Amesema yeye hakusoma. Lakini sasa yeye amesoma na wewe ufanye nini? Wewe usome. Wacha wewe akufundishe, wewe usome, wewe pia umshike mkono siku moja ama ushike mtu mkono. Asante Omosh. Happy birthday to you bro.
Form 2, very wise boy.
Sawa, nikimalizia, kijana ndugu yangu ako form 2. Tulikuwa naye hapa Nairobi, lakini kulingana hapa na pale tukaona aende asome nyumbani. So mtu yoyote, sisi ndio tunang'ang'ana. Hakuna penye mamangu anafanya kazi, hakuna penye mimi nafanya kazi. Mtu yoyote mwenye ako na roho mwenye anasaidia ndugu yangu, naomba kwa unyenyekevu. Ako form 2. Anasoma pale shule inaitwa Ndwara huko ako huko nyumbani. Sisi ndio tunang'ang'ana, maybe tuende Amali, kijana yetu afanye nini? Anasoma. Anafikiria umesikia venye fanya nini? Venye ameongea. So kama uko na support yote unasaidia ndugu yangu, umsaidie. Asanteni sana.
Asanteni majamaa. Nyamazeni kwanza. Mimi Omosh.